Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Na asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake. Amekuwa Mungu mwaminifu katika hali zote. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. And of course nimehisi tu tuweze kusemezana kuhusiana na jambo lingine tofauti hii leo. Jana pamoja na Friday kuna jambo ambalo tulikuwa tuangazia pale kuhusiana na wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa kwenye mashua. Na kabla tuendeleze kule, nikawa nahisi tu jambo lingine ambalo ningependa tujuzane hii leo kwenye himizo. Kwa hivyo basi karibu tena zaidi, na kama ulikosa ya jana na Friday, please rudi pale kwenye YouTube, usije ukaachwa nyuma. Pale kwenye YouTube tafuta tu Victor Mandala Himizo. Ukiandika tu Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, andika tu pale kwenye YouTube search, utapata moja kwa moja. No, make sure ukishapata channel ya Victor Mandala, make sure me like video ziko pale, na zaidi subscribe, eh? Of course, kwa mfano sasa hivi ukitaka kusubscribe ni rahisi tu. Sasa hivi unaponifuata kwenye YouTube hii ama kwenye video hii, mtazamaji, chini ya video hii kuna neno subscribe. Iwapo unataka kujua kama umesubscribe ama hujasubscribe, angalia tu hiyo word subscribe. Kama imeandikwa subscribe, then hujasubscribe. Click tu neno subscribe. Kama imeandikwa subscribed past tense, then ujue umesubscribe, eh? Kwa hiyo basi, kwa hiyo neno subscribe, click tu hiyo neno, ukaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando. Just click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live, ndio usibaki nyuma. Na kando na hayo, hapa juu kuna link, copy and share kwenye timeline wherever. Alafu na mtu akikuuliza kwa nini, mwambie Mandala ameniruhusu. Kwa hivyo just copy and share wherever you want to share ujumbe huu. Na hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, na kuna nini, kuna pahali pa comment section, weka pale kwa comment section, weka comment yote, nijuze unatazama ukiwa wapi, sema sana tunami pale, sema amen kama ni wewe nazungumzia, na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo la mno pale ni kusubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Na muda wetu naona songa kweli, basi niruhusu kwa pamoja tuweze kusemezana kwa andiko hili, kitabu cha Zaburi. Soma nami katika kitabu cha Zaburi, sura yake ni ya 20, mstari wake wa kwanza na wa pili. Naam, Psalms chapter 20 verse 1 and 2. Maandiko yanasema vipi? Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabuni, jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Akupelekee msaada kutoka hekaluni mwake, akutegemeze kutoka mlima Sioni. Naam, akupatie msaada from his sanctuary, akupatie, akutumie msaada. Nikawa natambua hivi kwamba katika maisha haya tunayoishi kuna mambo tofauti tofauti ambayo tutapitia kama wanadamu, na katika mambo hayo tofauti tofauti ambayo tutapitia kuna msaada ambao tunahitaji ili tuweze kusonga. Mtoto anapozaliwa utapata kwamba mtoto, na majuzi tulipata kutambua, of course kwenye Hosana Macheo ukienda pale utapata kutambua kwamba huyu mtoto ambao uko naye si wako tu, wewe ni steward, wewe ni mtu wa kutunza tu, ni Mungu amekuaminia tu ukapata kumlea. Kwa hivyo huyu mtoto amewekwa mikononi mwako ili umlee, akifika stage fulani atajiendeleza. Kwa hiyo basi wewe unaaminika kumshughulikia mpaka mahala fulani. Na huyu mtu atafika mahali ambapo mwalimu atamshughulikia, atafika mahali ambapo mchungaji atamshughulikia, atafika mahali ambapo kuna mtu ambaye atamwajiri kazi, na saa zingine ni mtu ambaye hamjui. Hivyo ndio maisha yalivyo. Amwajiri kazi, kuna mtu ambaye atampatia capital afungue biashara, kuna mtu atampatia visa labda aende ng'ambo na kadhalika. Atafika mahali atapata mtu ambaye atawaconnect, apatane na yule ambaye atakuwa mume wake ama mke wake. Hivyo basi Mungu pia atawaaminia nao na watu wengine, ndio kizazi hicho kipate kuendelea. Kwa hivyo Mungu atuamia hatua baada ya nyingine. Kwa hivyo kuna msaada ambao tunahitaji maishani. Wahitaji karo ya shule, wahitaji shamba la kanisa, wahitaji gari la huduma na kadhalika, wahitaji, kuna vitu wahitaji maishani, wahitaji uponyaji, ndiposa tunahitaji kwenda kwa daktari ili atushughulikie. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunapata maishani hatua baada ya nyingine, lakini katika hivi vitu vyote kuna msaada ambao tunahitaji, na huu msaada upo, si kwamba haupo, upo, ni Mungu tu autume. Upo, ni Mungu tu akuconnect pahala ambapo upo. Ni vile tunahitaji Mungu atusaidie that we may connect A plus B. Stima inaweza kuwa ipo, lakini kunahitajika socket ama switch ambayo itaisaidia i complete the current, stima ikapate kuwaka. Wakati unapoenda kuwasha stima kwa nyumba ukiwasha ile switch ambayo iko pale, ni kwa sababu ukifinya hiyo switch kuna venye na separate hiyo current haikui complete, inakosa kuwa complete. Unapo switch on, Una connect your current, inakuwa complete. Inapokuwa complete, taa inawaka. Inapokuwa complete, unapata redio inaimba, TV inafanya na kadhalika. Unaweza enda kupika na kuka ya stima na kadhalika, fridge inakuwa on, maji kama ni maji ya dispenser unataka moto ama baridi, una switch, current inakuwa complete. Kwa hivyo kila ambacho tunahitaji asubuhi ya leo ni ombi langu kwamba hiyo current kapate kuwa complete. Na current kuwa complete ni kama ni ombi katika mstari huu kwamba Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabuni. Wakati uko kwenye tabu, jibu ambalo hahitaji lipo, lakini ni ile tu kuwa complete, kukompletiwa tu ili upate solution lako, solution unalohitaji. Jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Naam, mstari wa pili, sikiza kwa makini. Akupelekee msaada kutoka hekaluni mwake, akutegemeze kutoka mlima Sioni. Naam, Mungu akatume. Kuna tafsiri ambazo zinasema kwamba unitumie msaada kutoka patakatifu pako, unitumie msaada. Na asubuhi ya leo ni ombi langu, naongea na mtu ambaye sasa hivi uko na issues katika ndoa yako. Unasema Victor, mi sijui mambo ambayo kule kosana nimekosana mume wangu, kule kosana nimekosana mchumba wangu, sijui kama itawahi suluhika. Naongea na mtu ambaye unasema mimi kazini niko just at the blink, sielewi, lakini wacha Mungu. Wakati ambapo unaona kama unaenda kufutwa kazi, wakati ambapo labda ni kosa ulifanya na unasema kabisa hapa nilifanya kosa, I regret what I did, labda ni kosa ama ni kuonea watu, Mungu akakutumia msaada wake. Naongea na mtu ambaye unasema kwamba Victor, ni pale kanisani nimechemsha, kuna mambo nimefanya, nimempa msichana wenyewe ujauzito na hatujaoana, sijui nifanyeje, I'm confused. Hata kwa hiyo dhambi, hata kwa hayo makosa, Mungu akutumie msaada wake. Naongea na wewe ambaye mambo yamechemka, mchungaji, kuna pahala ambapo mambo hayakuenda vizuri, Mungu akutumie msaada wake. Naongea na viongozi wetu wote, kuanzia kwa rais mpaka kwa MCA, viongozi wetu wa kisiasa, naomba Mungu akapate kuwatumia msaada. Kuna mahala ambapo wasema Victor, hapa sijui kama nitawahi pata solution. Mungu akutumie msaada wake, maana tunaye Mungu ambaye ana uwezo, na ni ombi langu kwamba Mungu hata nami nitumie msaada wako. Sote kwa pamoja tunahitaji msaada wako. Maybe you are in a mess, financial mess. You made a decision to do something, kitu ambacho kinahusisha pesa. Maybe ukakopa mahali, maybe ukajiingiza kwa madeni fulani, maybe ukajiingiza kwa agreement fulani ya contract fulani, maybe ukajiingiza kwa mkataba fulani ambao basi umekufunga in a way, na sasa hivi unashindwa utatoka vipi. Ombi langu asubuhi ya leo that God, tutumie msaada wako. Mungu tukomboe tokana haya yote, tutumie msaada wako. Mungu nitumie msaada wako. Mungu akakutumia msaada wake tu. Maybe umefika mahali umemezwa na samaki kama Yona, ulikuwa una mwito fulani ukakataa, ukakataa kata kata, ukasema mimi hapana, mambo ya utumishi sitaki. Mpaka saa hizi you are in a mess, total mess. Umemezwa na samaki already. Ombi langu tu asubuhi ya leo, Mungu akutumie msaada. Mungu atumie msaada katika kanisa, atumie msaada katika huduma, atumie msaada katika kazi yetu tunafanya, taaluma ambayo tunazo, atumie msaada. Umefanya kitu ambacho kimekuingiza kwa mess, ni wakati muombe tu, Mungu nitumie msaada wako, na ndiye msaada wa karibu. He is closer than a brother. You know, God is closer than a brother. Yule ndugu yako mlizaliwa, sema damu ni nzito, ndio, lakini Mungu yu karibu kuliko huyo ndugu yako. Mungu yu karibu. He is close to the broken hearted, more closer. Kwa hivyo kwako wewe ambao umevunjika moyo asubuhi ya leo, nahisi kwambia kwamba Mungu yu karibu nawe. Usikate tamaa. Yale yote ambayo yanakukumba si kwamba yanafanyika tu kighafla, anayajua. Kwa hivyo nahisi kwambia kwamba usikate tamaa, yu karibu nawe ili kusaidia, na ni ombi langu atume msaada wake kwako, upate ushuhuda kinywani mwako unapotenda kila ambacho unatenda, unapojitolea kwa kazi ya Mungu, unapofanya lolote lile ambalo unafanya, Mungu akapate kutumia msaada wake. Maybe you've committed yourself. Unasema kwamba mimi kwa kanisa hili nataka ninunue. Wakati ulijicommit ukasema kwamba mimi ndio nitanunua tiles za kanisa wakati wanajenga, mimi ndio nitafanya hiki na kile. Umejicommit hivyo, na baada ya kujicommit hivyo ukafutwa kazi, unashindwa itakuwaje? You've committed yourself, it is written, na hutaki kufail, lakini kazi haipo, biashara ambayo unataka kufanya haipo tena. Usikate tamaa, mtazamie tu Kristo, mwambie Bwana na kutazamia wewe, tuma msaada wako kutoka patakatifu pako, from your sanctuary send help.
Mungu ana uwezo mkuu, na wacha akuwezeshe katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, nashukuru sana na natumikia Mungu ambaye ni msaada wa karibu. Kwa hivyo acha akakusaidie popote pale ulipo. Sijui ni kwa jambo lipi, mtazamie tu yeye. Ukitazamia wanadamu watakufail, lakini wacha tumtazamie tu Mungu, ndiye msaada wa karibu. Kuna anko unaweza mtazamia akakataa, kuna ndugu, kuna watu ambao matajiri, masonko, lakini wakakataa kufail, wakakufail in one way or another, lakini mtazamie tu Mungu. Na Mungu ni ombi langu leo, nitumie msaada, mtumie msikilizaji huu msaada kwa jina la Yesu Kristo, amen. VMM, niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda tupate kuendelea zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Iwapo ungependa tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika, ama wasema kwamba Victor, ningependa kununulia kikombe cha chai, ni sawa, basi nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Nirudie tena 0722 24 39 49. Semezana nami pale kwenye SMS, WhatsApp, simu, na Mungu akutende wema. Nawapenda sana, nawatakia kila laheri, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando, alama ya kengele, just click, alafu copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Na hisi kwambia napomalizia kwamba ni ombi langu kwamba Mungu akutumie msaada wake kwako kutoka patakatifu pake, na mambo yatakuwa mema. Oh Lord, send help from your sanctuary in Jesus name. Na anakutendea leo, pokea ushuhuda wako anapokusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Subscribe, eh? Bye bye.